Katika maandiko matakatifu ya Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Bali msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa kwa nini Mungu ametuagiza tusamehe? Msamaha una faida kwa yule anayesamehe zaidi kuliko yule anayesamehewa. Na Mungu wetu anatupenda, ndio maana ametuagiza tusamehe. Mungu wetu amekusudia mema, ndio maana anatuagiza tusamehe watu makosa yao. Na leo nitaweza kuzitaja faida 4 za kusamehe makosa ya mtu yule ambaye amekukosea. Unapokuwa unasamehe, faida ya kwanza ambayo unaweza kuipata wewe ni kwamba unaulinda ufahamu wako au unaulinda ubongo wako. Kwa sababu mtu anapokuwa anakukosea, hata kama hajakudhuru katika mwili wako, lakini katika ufahamu wako unapata athari ya aina fulani. Sasa ile maumivu unayokuwa unayapata moyoni, mwisho wa siku ukiyatunza kwa muda mrefu yanakuletea athari wewe mwenyewe. Lakini ukisamehe na ukaachilia mbali, basi unakuwa umejilinda dhidi ya yale maumivu ambayo yangekupata mara kwa mara kwa sababu ya kufikiria kile ambacho mtu amekukosea au ambacho watu wamekukosea. Kwa sababu hapa duniani unaishi na watu wengi, hata kukosea mmoja, watakukosea wengi. Sasa wote unapowatunza inakuwa ni mbaya kwako, wala haikusaidii. Lakini ukisamehe inakuwa ni faida kwako, inakusaidia kulinda ufahamu wako na inakusaidia kulinda ubongo wako na kuilinda afya yako kwa ujumla. Lakini faida ya pili ya kusamehe ni kwamba inakupa wewe mwenyewe amani, kwa sababu usipofikiri fikiri juu ya yale watu ambayo wanakukosea au mtu ambaye amekukosea, inakusaidia moyo wako kuwaza juu ya mambo mengine, huwezi kukosa amani. Lakini unapokuwa unafikiria mara kwa mara juu ya kile ambacho mtu amekukosea, inakukosesha amani mwisho wa siku. Kwa hiyo ukisamehe unapata amani. Lakini faida ya tatu ambayo unaweza kuipata kwa kusamehe ni unaupa ufahamu wako nafasi ya kufikiri juu ya mambo mengine. Ule muda ambao ungekuwa ukifikiri fikiri juu ya makosa ya mtu fulani ambaye amekukosea, ukiwaza juu ya mambo mengine yanaweza kukuletea faida zaidi na inaweza kukufanikisha zaidi, kukuletea mafanikio zaidi. Kwa hiyo wewe utakuwa unawaza juu ya nini ufanye kitakachokuinua maisha yako au nini ufanye kitakachoboresha maisha yako. Hutapoteza muda tena kumfikiria yule ambaye alikukosea. Hiyo ndo faida ya tatu ya kusamehe. Lakini faida ya nne ya kusamehe ni kwamba unajiweka karibu na Mungu, kwa kuwa Mungu yeye ndiye aliyetuagiza tusamehe na akasema kwamba tukisamehe naye atatusamehe. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama mwanadamu kuna wakati unaweza ukajikuta ulikosea au umekosea au utakosea. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwasamehe wengine kinakusaidia na wewe Mungu akusamehe. Na Mungu atakapokusamehe, utakapokuwa ukimwomba Mungu juu ya baraka mbalimbali au juu ya mambo mbalimbali, unapata nafasi nzuri ya kusikilizwa na Mungu na unapata nafasi nzuri ya kukubaliwa maombi yako, kwa sababu hakutakuwa na kizuizi cha kuzuia majibu mazuri kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukisamehe unajipa nafasi nzuri ya kusikilizwa na Mungu na unajipa nafasi nzuri ya kuwa karibu na Mungu. Hizo ndizo faida nne za kusamehe wengine wanapokuwa wamekukosea. Basi kwa leo tumefikia hapo. Tukutane tena wakati mwingine ambapo Mungu atatupa neema mimi na wewe kukutana tena kupitia kipindi kingine na kupitia yale mengine ambayo Mungu atatupa neema ya kuyazungumza kupitia channel hii. Asante na karibu tena.